Kila kitu tumetakiwa hivyo hivyo, kwa sababu hata vitu vikiwa vina kanuni yake pia kuna bado Mungu ndiye anayesimamia. Nikupeni mfano hai. Kuna kanuni ya kuwa mwanamke na mwanamume wakikutana kinyumba kunapatikana nini? Mtoto, si ndio kanuni? Hivi hakuna wengine mke na mume wako wazima kabisa hawazai? Wako hakuna? Sasa unaona. Kwa bismillah bado inatakiwa kwa jina la Allah aliyenisakhirishia mimi kuweza kufanya hivi na akamsakhirisha mwenzangu kuweza kufanya hivi. Sisi tunakuomba yale mambo uliyotufanyia tufanyie tupate na mtoto. Si ndio? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na ndiye anayeweza kumfanya mtu akapata mtoto wa kike, akapata mtoto wa kiume na akamfanya mwingine asizae kabisa. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo bismillah ndio tuliotakiwa sisi tuanzie mambo yetu, kwa sababu Allah ndiye aliyetudhalilishia hivi vitu, tuwe tunakumbuka hilo.